Mzee wa mashuka.
Na gusa achia twende kwao.
Muda mrefu sana mimi na yeye hatujazungumza. Msimu umekuwa msimu wa aina gani? Maana hatujaonana muda mrefu.
Umekuwa ni msimu wa moto moto, kwa sababu ukiangalia kwamba hii Young Africans Sports Club tunaenda kutetea ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo. Ukiangalia sasa hivi gari limewaka. Machungu ambayo tulikuwa tunapitia tayari tushasahau, yani tushasahau. Mimi ukiniuliza kwamba vipi ulifungwa lini, mimi sikumbuki.
Yeah?
Ukiniuliza kwamba bwana mlipitia kipindi kigumu lini, mimi sikumbuki.
Si juzi tu hapo.
Juzi wapi? Juzi wapi?
Juzi tu hapo. Warabuni hapo.
So mwaka jana ile.
Umechukua mbili.
Ile ilikuwa mwaka jana bwana.
Kaka bana mzee wa mashuka.
Kwa hili pila la Movic hatujafungwa.
Umeshasahau tena.
Sasa au raha nilizozipata siku mbili hizi tayari zimeshanisaulisha machungu yote.
Nani anayekupa raha?
Anayenipa raha ni kocha.
Dube
Ni kocha. Kwanza anayenipa raha ni kocha.
Ramovic.
Kwa nini ananipa raha? Kwa sababu tayari kuna baadhi ya wachezaji kawaamini. Akasema kwamba kwa sababu alivyokuja akawauliza wachezaji, wewe wakati kocha yule alikuwepo ulikuwa unatumika? Akasema hapana. Wewe hapana na wewe hapana. Kwa akaamua kuwachukua wale ambao walikuwa watumike na Gamondi. Yani ujue sometime unaweza ukakaa ukauliza ukasema kwamba yani Gamondi, mimi kwangu mimi mpaka sasa hivi fikra zangu Gamondi alikuwa anatuharibia vipaji.
Na?
Gamondi alikuwa anatuharibia vipaji. Yani vipaji vimefufuliwa na Ramovic, Side, AK Wajina.
Unawambia nini uongozi wa Yanga sasa?
So uongozi wa Yanga kuambia nini isipokuwa kwamba sisi wanachama inabidi ndio tushirikiane naye. Uongozi umefanya kazi yake kumleta kocha ambao ni gusa achia twende kwao, gusa achia mpe Dube atie ndani. Kwa hiyo ina maana sisi mashabiki na wanachama inabidi ndio tumpe support yule kocha. Inabidi sasa kama kweli wewe ni mwanachama na wewe ni shabiki wa Young Africans Sports Club, inabidi kama una kadi kata kadi. Kama unayo basi lipia. Ukishafanya hayo yote, alafu mwambie engineer, bwana nimekata kadi yangu na nimelipia kadi yangu. Alafu sasa mwambie, alafu amletee kocha mchezaji anayemtaka kwenye ile dirisha dogo. Alafu ndo sasa utajua kwamba kocha na balaa gani. Ujue huyu kocha kasemwa sana. Alivyokuja Young Africans Sports Club walimsema sana, wakasema sio ana mechi ngapi amefungwa, sio ana mechi ngapi amefungwa. Sisi tukaendelea kuwapa rekodi kwamba tulimleta Nabi hapa alikuwa na rekodi gani? Lakini Young Africa ikaja ikamheshimisha. Tumemleta Gamondi. Gamondi alikuwa na mwaka mzima hana timu. Tumemleta Yanga Afrika akaja tukamheshimisha. Mpaka sasa hivi anaonekana mtu. Tukasema huyu huyu aliyefungwa mechi 6 mfululizo ndio tunamtaka aje Young Africans Sports Club. Tumemleta. Tayari sasa hivi wana Yanga tushaanza kupata raha. Tushaanza kupata raha. Tushaanza kupata yani kwamba ambayo kwa tunataka, kwa sababu kama ni alikasusu tushainywa tayari tunafanya kazi. Kwa hiyo tunasema kwamba milango ya gereza iliyofungwa imeshafunguka.
imeshafunguka,
Mna mechi mbili hapa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa kimataifa. Mna MC Alger kutoka Algeria, lakini pia mna TP Mazembe. Hizi ndio timu ambazo zimeshikilia nyinyi kwenda robo finali. Mnaiona Yanga ikiwapeleka nchi hadi
Yani mimi mtu aliyeshikilia robo finali ni mmoja, sio TP Mazembe wala sio Yosemo Haja.
nani?
Al Hilal ndo kashikilia.
Ukiwa unamaanisha
Yani yule pale ndo naweza nikamuogopa. Lakini hawa wengine wanakuja kunipa pointi, mimi naenda robo finali.
labda sija kawakuta hapa.
Haki ya mama, mimi na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu leo ni tarehe ngapi Yanga kashinda goli 4. Hizi goli 4 zilizofungwa leo ndo anakuja kupigwa TP Mazembe.
Mama, unachomaanisha ni kweli?
Tarehe 1 mwezi wa 3 kwani mbali? Tarehe 1 mwezi wa 3 kwani mbali? Tarehe 3 mwezi wa kwanza ni mbali?
hata sio mbali.
Sio mbali. Ni kikubwa tu upate pumzi na uhai.
Tusubiri tu. Ndio cha kumuomba Mwenyezi Mungu ajalie. Akishajalia ukipata pumzi na uhai, alhamdulillah tarehe 3 sio mbali.
Ikienda tofauti wewe nielekeza nyumbani ni wapi mzee wa mashuka?
Yani mimi nyumbani kwangu ni KM walikotoka wajilajila na wachapa KM Ukonga.
Sawa.
Kwa mimi ndo nakaa maeneo yale pale, ukitoka KM hapa nyumba yangu hii tunapigizana, tunaitana wewe fulani vipi wakiwa kambini.
Nikikuuliza swali leo kwako, man of the match katika mchezo wa leo unaweza ukamchagua nani kwenye kikosi cha Yanga?
Sasa wewe kama wamemtangaza Baka, mimi nitamchagua nani?
Kwa kwako ni huyo huyo Baka.
Baka kasha hapa toka ligi inaanza, anakitaka kiatu. Si hata si mnamuelewa.
Sio Dube tena.
Achana na Dube. Dube alikuwa bado hajafika.
Sawa. Kwako wewe sasa.
Yeye alisema kwamba anakitaka kiatu.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe nakitaka kiatu msimu huu.
Kiatu.
Sasa hivi ana goli ngapi?
Nikumbushe.
Ana goli 4.
Sawa.
Ambao yuko juu ana goli ngapi?
Ana goli 7.
Goli 7 nani? Si sio 6.
Goli 7.
Nani?
Mchezaji wa nani?
Elvis Rupia kwa Singida Black Stars goli 7.
Basi mechi na Dodoma nafikisha.
Wewe.
Bwana, yani
Sasa kwako wewe bora ya Dube ama Ibrahim Bacca? Kwako wewe.
mimi kwangu mimi ni Dube, ila kwa sababu Bacca kataka inabidi tumwachie.
Kazungumza? Okay.
Ila Dube ndo top scorer wa msimu huu.
Kwa sababu wewe ni Mtanzania mwenzetu, hatuwezi kumpinga.
Dube ndo top scorer wa msimu huu, ila kwa sababu Bacca kataka kusema mimi nakitaka kiatu, inabidi tumwachie sisi apewe yeye.
Ipo haja ya kusajili mchezaji yoyote katika dirisha dogo?
Huo uongozi ndo unajua, sio mimi.
Wewe ungependekeza?
Mimi jukumu langu ni kulipia kadi ya wanachama.
Basi.
Basi.
Neno lolote kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans wanakusikia.
Neno moja kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans Sports Club, mimi nawaomba kitu kimoja. Sisi ni wana Yanga. Ushaelewa? Na timu hii ni ya kwetu sisi wanachama na mashabiki. Hii timu sio ya viongozi. Si unanielewa? Hii timu ni ya kwetu sisi mashabiki na wanachama. Kwa hiyo ni jukumu lako kukata kadi ya mwanachama na kulipia kadi ya wanachama ili kwa ajili ya kuisupport timu yako. Kwa sababu hiyo timu ni ya kwako, viongozi tumewaweka kwa ajili ya kusimamia maslahi yetu. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo ina maana kwamba mwanachama, kama kweli wewe ni mwanachama wa Young Africans Sports Club, kata kadi ya wanachama, nunua bidhaa za Young Africans Sports Club kutoka kwa GSM.
Asante na nikushukuru sana.
Nami nashukuru sana.
Asante sana.
Poa poa.